Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson leo ameungana na waumini wa dini ya Kiislamu katika baraza la Idi na kuwaasa wakazi wa jiji la Mbeya kuendelea kuwa na tahadhari ya ugonjwa wa COVID-19.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza pamoja nanyi katika baraza la Idi, lakini pia nimefurahi kuwaona, na hii inaonesha namna ambavyo si tu tunamcha Mungu, lakini ni jamii ambayo tunaweza kukaa pamoja pamoja na tofauti zetu zote. Shehe wetu mkuu wa mkoa, tunakushukuru kwa kuendesha ibada, lakini pia kwa kuruhusu baraza hili liweze kufanyika. Mengi yamezungumzwa hapa. Sasa kwa sababu yupo mgeni rasmi ndiye atakayetakiwa kuzungumzia risala, lakini kwa sababu ya muda mimi nitamaliza ya kwangu kabisa ili nisirejee tena baadaye. Kwanza nikushukuru sana shehe wetu mkuu wa mkoa kwa kukumbuka kuwakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu kuhusu jambo hili ambalo tunalipitia sisi kama taifa, lakini dunia nzima, janga hili la corona. Tunakumbushwa siku zote kuchukua tahadhari na tuendelee kuchukua tahadhari wana Mbeya, Tanzania nzima, kwa sababu shida ipo, ndugu zetu tunawapoteza kila siku, na ni muhimu sana kuchukua tahadhari ili tuendelee kwanza kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyakusudia tuyafanye, maana tukifanya uzembe maana yake tutaondoka kabla hatujamaliza kazi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ametuagiza tuifanye hapa duniani.
Pamoja na ujumbe huo wa tahadhari ya ugonjwa kwa wakazi wa jiji la Mbeya, Dr. Tulia ameahidi kuchangia mifuko 200 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa ofisi mpya ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Mbeya, ambapo pia amemwakilisha naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi ambaye ametoa ahadi ya kuchangia jumla ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi hiyo.
Kwanza kabisa nikupongeze sana Shehe mkuu wa mkoa kwa hatua nzuri ya kufikiri kujenga sehemu ambayo sisi waumini wa Kiislamu tutakuwa na sehemu nzuri ambayo na sisi tunajivunia kwamba tuna ofisi nzuri, na viongozi wetu mkikaa hapo na sisi tukileta mawili matatu yetu, basi panakuwa na sehemu hata ya kujihifadhi. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa wazo hilo la kujenga ofisi nzuri. Na katika pongezi hizo nilete salamu kwenu kama alivyosema Shehe mkuu wetu wa mkoa kwamba alikuwa amemwalika hapa naibu waziri wa maji Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Mahundi. Anawapa salamu nyingi sana. Alitamani awe pamoja nasi lakini yuko kwenye ziara mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, ndio maana hajaungana nasi. Lakini kwa mimi kuwepo hapa, muamini nimeleta na salamu zake pia. Na nianze na hizo salamu zake ambazo yeye ameahidi katika ujenzi huo yeye atachangia shilingi milioni 2. Takbir!
Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar.
Kwa hiyo mzipokee salamu zake hizo kwa mikono miwili. Anawapenda sana na anawajali na yuko pamoja nanyi, ndio maana ametuma salamu hizi. Sasa mimi kwa sababu ndio mbunge wa hapa Mbeya mjini, na hizi ofisi pamoja na kwamba ni za mkoa lakini zinajengwa kwenye jimbo langu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa heshima hiyo, maana zingeweza kwenda kupelekwa sehemu nyingine. Na namuona hapa mstahiki meya anatikisa kichwa kuashiria kwamba atakuwa chini ya halmashauri yake. Kwa hiyo jambo jema. Na mimi hapa nina watu wazito sana, mkurugenzi yuko hapa, meya yuko hapa, kwa hiyo mambo yataenda vizuri kabisa. Lakini kwa mchango wa kwangu mimi sasa kama mbunge wa jimbo hili la Mbeya mjini, tumeletewa ile orodha ya mahitaji, na katika mahitaji yale pale nimeona inahitajika mifuko 200 ya simenti kwa ajili ya kukamilisha kabisa ujenzi wa jengo letu, na mimi nitachangia hiyo mifuko yote 200. Sasa kwa sababu huwa hatujisemei ndio maana nimeshindwa kusema takbir. Lakini nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na niwaombe jambo moja tu. Sisi wote tukiongozwa na shehe wetu mkuu wa mkoa, kwanza nizungumze kuhusu kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ili sisi kama taifa aendelee kutuongoza vizuri, na kama anavyosisitiza, na hilo ni jambo la pili, sisi kama Watanzania lazima kila mmoja aone ni jukumu lake kulinda amani tulionayo.
Unajua watu wengine wanapoisema amani wanafikiri ni kitu kirahisi sana, lakini hata sisi tumeweza kukusanyika hapa kufanya sala yetu ya Idi, na sasa tuna baraza hili la Idi, ni kwa sababu ya amani iliyoko nchini kwetu. Kama kungekuwa na machafuko tusingeweza hata kufanya hii ibada, ama tungefanya ibada lakini katika hofu, unawaza huku nani atalipua kutokea upande gani. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajitahidi kutangaza amani na yeye mwenyewe ajitahidi kuwa na amani.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mbeya Dr. Rashid Chuachua, ambaye amemwakilisha mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, akitoa ujumbe wa baraza la Idi, amewataka Waislamu kuendelea kudumisha amani na utulivu wa nchi sanjari na kuwaasa Waislamu kujiwekea utaratibu wa kuwekeza katika miundombinu ili kujenga uchumi wao.
Ndugu zangu wote mliohudhuria hapa, tuitumie siku hii na siku nyingi zijazo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuilinda nchi yetu, kuwapa neema na baraka viongozi wetu wote wa serikali ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Sisi kama Waislamu pamoja na wale wasio Waislamu, wote kwa pamoja tunao wajibu wa kudumisha amani na kuwapuuza wale wote ambao wana dalili ya kuleta chokochoko ili kutufarakanisha. Naomba nitumie fursa hii kuwasihi ndugu zetu wote waliopo hapa na wale ambao hawapo kwenye hadhara hii kuona amani kama tunu kubwa tunayopasa kuilinda na kuwa na wivu nao mkubwa sana kuliko jambo lingine lolote lile, kama tulivyoelekezwa katika vitabu vyetu vya dini. Ndugu zangu mliohudhuria hapa leo, ninafarijika kuzungumza nanyi, lakini nitumie fursa hii kuwaomba kwamba tuwe na mtazamo wa kujibidiisha zaidi katika masuala yanayoweza kujenga uchumi wetu, lakini uchumi wa Waislamu wote na wale wasio Waislamu kwa maslahi mapana ya taifa. Naomba niwaase na niwashauri kwamba ni muhimu kufikiria sasa kama Baraza Kuu la Waislamu kuwekeza kwenye miundombinu ya kujenga uchumi, miundombinu ambayo inainua elimu, inainua afya, inainua sekta mbalimbali za kiuchumi kama vile ambavyo wanafanya madhehebu mengine ya dini, ili tuweze kushirikiana katika kuisaidia serikali kutoa huduma kwa jamii yetu. Hili ni jambo muhimu sana tunalopaswa kuliangalia. Lakini ndugu zangu, leo tukiwa tunasherehekea sikukuu ya Hija, ibada yetu iende sambamba pia na kuhimiza ukuzaji wa maadili kwa vijana wetu. Ni muhimu vijana wa sasa wafahamu wajibu wao kama Watanzania na wajibu wetu katika kutekeleza na kutimiza maadili yanayotufanya tuonekane watu mbele za watu. Sambamba na hilo, ni muhimu kuwalea vijana wetu katika misingi ya kizalendo, heshima na adabu, pamoja na utii katika mamlaka zinazotawala. Nasema hivi kwa sababu tunasikia kuna maneno ambayo yanazungumzwa, kuna chokochoko zinazozungumzwa huko mitaani ambazo kimsingi kwa sasa sio ajenda ya serikali na wala sio ajenda ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tufanye kazi kama ambavyo anahimiza, tulinde amani yetu kama ambavyo anahimiza, na tupuuze wale wote wanaoleta ajenda ambazo sio ajenda kwa mustakabali wa nchi yetu. Tuendelee kudumisha mshikamano bila kuangalia tofauti zetu za kiimani. Nimefurahi sana baraza hili limejumuisha watu wa imani mbalimbali. Wote wameshiriki kwenye ibada, wameshiriki katika kufanya changizo. Huu ndio Utanzania tunaotakiwa tuuishi katika zama zetu zote za kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo tuendeleze mshikamano huu kwa ajili ya maslahi ya wanambeya wote na Watanzania kwa ujumla. Kabla sijamaliza, nizungumzie nami janga la corona.
Ndugu zangu, korona ipo. Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelekezo. Na mimi katika ofisi yangu ya mkuu wa wilaya nimetoa maelekezo. Na hapa naomba niendelee kusisitiza. Niwapongeze wale wote wanaoendelea kujikinga na janga hili, lakini wale ambao wanaendelea kusuasua katika kufanya maamuzi, wafanye maamuzi ya kujikinga na janga la korona. Tumetoa maelekezo. Watumishi wote wa umma mashuleni, wanafunzi wetu wavae barakoa, hasa katika umri ule mkubwa kidogo. Lakini tutumie maji yanayotiririka kwa ajili ya kunawa mikono wakati wote. Tutumie sanitizer kwa ajili ya kusafisha mikono yetu kwa ajili ya kujikinga na janga hili. Lakini katika mikusanyiko tukae kwa nafasi ili kuhakikisha kwamba janga hili halitupati. Kwa hiyo kila mmoja awajibike kwa nafasi yake. Nimpongeze sana Shehe Mkuu ameeleza, Mheshimiwa Naibu Spika ameeleza, ni muhimu kuhakikisha kwamba tunajikinga na janga la korona. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniagiza, ameniambia kwamba anafahamu juhudi za ujenzi wa ofisi kuu ya mkoa ya BAKWATA, naye amesema atatoa shilingi milioni 2,500,000.
Takbir. Allahu Akbar. Takbir.
Tunayo taarifa kwamba changizo hizi zilianza muda mrefu na kuna ambao waliahidi. Naomba wale wote ambao waliahidi wakati wa sikukuu ya Eid al-Fitri waendelee kutimiza ahadi zao. Ofisi ya mkuu wa wilaya iliahidi na ilitimiza ahadi yake kwa kutoa mifuko 50, lakini leo mimi ninaahidi tena kwamba nitatoa mifuko 50 kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa ofisi hiyo.
Takbir. Allahu Akbar.
Awali akizungumza katika baraza la Idi, Sheikh Mkuu wa mkoa wa Mbeya Msafiri Ayasi Njalambaha amewasilisha ombi la michango kutoka kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, huku ujumbe wa kudumisha amani na utulivu ukiendelea kutolewa na viongozi mbalimbali waliohudhuria katika baraza la Idi.
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Mbeya, kwa kuzingatia umuhimu na wajibu wake katika mkoa, lilifanya maamuzi ya kujenga ofisi yake mpya yenye kuweza kukidhi mahitaji ya wakati tulionao. Katika kulitekeleza hilo, pamoja na utayari wa Waislamu wenyewe kufanya ujenzi huo, lakini gharama zimekuwa juu mno. Hivyo tulikaribisha michango toka kwa watu mbalimbali, ikiwemo serikali yenyewe, mashirika, taasisi na kadhalika, ambapo tuliendesha harambee katika baraza la Eid al-Fitri lililopita na kupata ahadi nyingi na kubwa, ahadi ambazo kwa kiwango kikubwa zilikuwa zinapeleka ujenzi huo ufikie katika hatua ya mbali. Tunaishukuru serikali kwa kuanza kutekeleza sehemu ya ahadi iliyotoa, na ni matumaini yetu makubwa kuwa sehemu ya ahadi ya serikali iliyobaki ambayo iliyotolewa na aliyekuwa mkuu wetu wa mkoa, na sina shaka kwamba hiyo ahadi ilikuwa ni ahadi ya ofisi ya mkuu wa mkoa, utatupatia huku tukitaraji na kuomba ahadi nyingine toka kwako ili kutuwezesha kukamilisha lengo hilo tulilonalo. Pia tunatoa shukrani kwa wote walioahidi na kuanza kutekeleza ahadi zao za ujenzi huo unaoendelea, ikiwemo Waislamu wenyewe. Vile vile bado tunaomba michango zaidi katika swala letu hili la ujenzi wa ofisi hiyo. Ndugu Waislamu, utulivu, amani na umoja ni nyenzo muhimu sana katika upatikanaji wa mafanikio na kufikia malengo kusudiwa. Hivyo basi, naombeni sana tutumie nyenzo hizo ili kuepuka migogoro, mipasuko na uhasama usio na tija baina yetu. Kwa kufanya hivyo, tutasaidia na kutoa mchango wetu katika kudumisha amani ya nchi yetu. Ili kuyaendea na kuyafanikisha malengo tuliyojiwekea katika nyanja tofauti, ikiwemo nyanja za elimu, afya, uchumi na ustawi wa jamii, lazima tuhakikishe tunajenga umoja madhubuti baina yetu. Aidha, nawaomba mashehe, maimamu, walimu wa madaris na wote tujitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu kwa dua mbalimbali mara kwa mara ili ainusuru nchi yetu na majanga mbalimbali ikiwemo janga hili la ugonjwa hatari wa korona, pia adumishe amani katika nchi yetu. Vile vile nichukue fursa hii kwamba tumuombee afya njema siku zote Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Pia ampe nguvu, busara, hekima, maono makubwa na amkinge na kila shari.
Nataka niseme tu kwamba leo nimepata bahati kwa sababu naibu spika ni mhimili mmojawapo katika mihimili ya nchi. Siku zote nchi inakuwa na mihimili mitatu. Nchi yote inakuwa na mihimili mitatu ambayo ni bunge, mahakama na serikali. Sasa Mheshimiwa naibu spika ni moja ya mihimili ya bunge ambalo yuko analiongoza na ni mtu mkubwa sana kicheo, ni mtu ambaye mimi mstahiki meya sikutarajia kupata nafasi ya kumkaribisha kwa sababu ingekuwa mbunge tu ningesema rais kumkaribisha. Kwa hiyo niseme wana Mbeya tuna bahati kubwa. Tuna bahati kubwa tumepata mbunge mchapakazi, mbunge ambaye tunashirikiana naye katika mambo mengi, mbunge ambaye anatafuta namna gani alete maendeleo katika jiji letu la Mbeya.
Kwanza nimpongeze sana shehe wetu mkuu wa mkoa na baraza lake lote kwa kuona umuhimu wa kualika watu wa dini nyingine ama viongozi wa dini nyingine na waumini wa dini nyingine kuja kushiriki, kwa sababu ni jambo linaloonyesha kwanza ushirikiano katika jamii, lakini pia kuheshimiana, kwa sababu dini zote zinamtafuta Mwenyezi Mungu na zinajaribu kuweka mazingira ambayo kila mtu atakuwa anamcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukishirikiana namna hii inatusaidia sisi kama watu ambao tunaongozwa na viongozi wetu wa dini. Viongozi wetu wa dini wanapoonyesha mfano mzuri wa kushirikisha watu wa dini nyingine ni jambo zuri sana na linaleta mshikamano katika jamii.
Mimi niseme tu kwamba Mbeya nimeona jambo la kujifunza. Ushirikiano baina ya Waislamu na wale wasio Waislamu ni mkubwa sana, kama ambavyo leo tumeshuhudia. Tumekuwa na viongozi wetu mbalimbali na waumini wa dini nyingine wamejumuika pamoja kwenye ibada hii pamoja na baraza. Kwa hiyo mimi niseme tu kama ambavyo nimetoa wito kwenye hotuba yangu, jambo hili liwe endelevu na liwe ni mfano wa kuigwa kwa nchi nzima, sio jambo tu liwe la Mbeya. Sisi wote ni wamoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja, na tunatakiwa tuendelee kuonyesha ushirikiano wa namna hii kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu na maslahi mapana ya nchi yetu.
Hakika Waislamu leo wameonyesha mshikamano mkubwa sana, kwa sababu taasisi zote karibu 23 tulikuwepo hapa, lakini pia tumeshirikiana na watu wa madhehebu mengine nao wamekuja, tumeswali kwa pamoja. Hii tunamshukuru sisi kama viongozi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hali inaenda vizuri.
Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa niaba ya crew nzima ya mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV, wenzangu ni Joseph Mwaisango na Ezekiel Kamanga. Mimi ni Rashid Mkwinda.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa.